وقال العلامة السفاريني رحمه الله في لوامع الأنوار، الإمام السفاريني anasema المراد بمذهب السلف، مراد ومذهب السلف. Ukisikia madhhabu salaf, madhhabu salaf ni nini? Muradi wa madhhabu salaf ma kana alayhi sahabatu alkiram, ni yale waliokuwa nayo masahaba watukufu radhiyallahu anhum, wa a'yanu tabi'in lahum biihsan, na matabi'in, na wale wanaotambulikana katika matabi'in, wa a'yanu tabi'in lahum biihsan, na wale wanaotambulikana katika matabi'in wale wafuata masahaba biihsan, kwa wema, biihsan bilmutabaa, kwa kuwaiga na kuwafuata katika kila jambo katika mambo ya kidini. Wa atba'uhum, na wale waliofuata matabi'in ambao ni atba'u tabi'in, wa a'immatu din, na maimamu katika dini hii, aimmatul huda, kina Imam Malik na Imam Shafi'i, mimman shuhida lahu bil imama, miongoni mwa wale ambao wameshuhuduliwa, wametolewa ushuhuda kwamba wao ni maimamu, wamefikia kwenye cheo cha uimamu. Wa urifa idhamu sha'nihi fi din, na ikawa inatambulikana shani yake kubwa huyo imam katika dini hii, kwamba huyo ana shani, ana habari kubwa na shani yake ni adhim katika Uislamu huu, kautumikia, ameuhudumia. Watalaqa an-nasu kalamahum khalafan an salaf, watalaqa an-nasu kalamahum, na watu wakayapokea maneno yao, khalafan an salaf, aliyekuja nyuma akayapokea kwa aliyemtangulia, duna man rumiya bibid'atin, kinyume na wale waliotupiwa tuhuma za bid'a, au sio, au shuhira bilaqbin ghairi murdin, au akawa ameshuhurika kwa laqab na nickname isiyokuwa imeridhiwa, laqab mithl al-khawarij, mfano wa makhawarij, hawa sio masalaf. Warawafid, mashia sio masalaf kwa maana istilah. Walqadariyah, na wale wanaokataa qadar sio masalaf. Walmurji'ah, na murji'ah walioyatoa matendo katika musamma al-iman sio masalaf. Waljabriyah, na wale wanaosema kwamba insanu majbur, mwanadamu ametezwa nguvu, hana khiari, hana khiari. Karisha fi mahabbati riyah, mwanadamu na takalifu na mambo mabaya anayoyafanya hana khiari wala hana uwezo wa kujizuilia, ni sawa sawa na ugoya wa kuku ambao unachukuliwa na upepo, unapeleka huku unapeleka huku, hana khiari yeye. Akizini basi ndivyo Mungu akamwandikia hivyo, akiiba basi hana khiari. Karisha alqahu fil yam maktufan thumma qala lahu iyyaka iyyaka an tabtalla bil ma. Ni sawa sawa na mtu ambaye kwamba amefungwa mikono akafungwa miguu akatupwa kwenye bahari, fil yam fil bahr, kisha yule aliyemtupa anamwambia iyyaka iyyaka an tabtalla bil ma, ole wako ole wako urowe kwa hayo maji, ole wako. Yaani maana yake fanya kila jitihada yako usiroe. Kwa hiyo Allah kashamwandikia huyu mja atazini, alafu anamwambia wala taqrabu zina, usikurubie zina. Hawa wanasema insani ni majbur, hawa sio masalaf. Waljahmiya, na wafuasi wal Jahm bin Safwan, walmu'tazila, na wafuasi wa Wasil bin Ata, walkarramia, na wafuasi wa Muhammad bin Karram, ambaye huyo hata tashahud hakuwa akiweza kuisoma. Muhammad bin Karram aliitwa na wali wa mji wa kwao, alwali gavana, na kulikuwepo na mmoja katika wanazuoni wa hadithi ameingia, ni mtu mrefu, alikuwa amevaa nguo zenye viraka viraka, yani kuonyesha kwamba ni mtu wa zuhudi, hana habari na dunia. Muhammad bin Karram akaambiwa na yule alwali, wewe ulishawahi kukaa kwa wanazuoni ukasoma dini? Hapana. Ulishawahi kufika kwa Uthman ibn Affan kusoma dini? Mwambie hapana. Ukikaa kwenye kile kitako cha katika sala unasoma nini? Kitako gani? Akamwambia tashahud. Akasema nasema ashhadu an la ilaha illa Allah Wa ashwadu ana asema ashwadu badala ashhadu an la ilaha illa Allah la tahiyatu, akasema at-tahiyatu lillah was-salawatu, yeye akasema was-salawatu wat-tayyibatu, akasema wat-tayyibatu kwa te. Assalamu alayka ayuha an-nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina badala ya alaina akasema a wa alif. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ila salihin katika salihin. Ashhadu an la ilaha, akasema toka kwa shetani mkubwa. Huyu ndio kiongozi ambaye anaongoza Al-Karramia, hajui kusoma tahiyatu. Kwa hiyo hawa sio salafi. Wa nahwi haula, na mfano watu kama hawa, hawa wote sio masalafi.